Malmasihu ibnu Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu, na mama yake Isa Siddiqa, ni mama aliyekuwa mkweli, ni mama aliyekuwa mwaminifu, ni mama hakuwahi kufanyapo kosa lolote. Siddiqa ay mubalighatun fi sidiqi, amekwenda mbali kabisa katika usidikifu. Kana baba Isa na mama yake kana walikuwa wote ya akulani taama, wanapiga matonge. Umefahamu bwana? Sasa Mungu ikiwa anakula, maana yake ashakuwa anategemea kitu. Kikikosekana kitu hicho, maana yake anakufa huyo Mungu. Na Mungu katika jumla ya sifa zake hategemei. Tumeelewana? Kwa hivyo kana walikuwa mama wa Isa na mwanawe Isa ya akulani at-taama, walikuwa ya akulu taama, wanakula chakula. Tayib, ya akulani taama ay annahu makhluqun, ni viumbe kasairi lmakhluqina, murakkabun, wamepandanishwa wanadamu hao, min idhamin, kutokana na mifupa, wa lahamin, nyama, wa uruqi, mishipa ile uruqin, alafu wa asabin, viungo, yote hiyo kuonyesha kwamba wao ni viumbe. Wa fihi isharatun latifa, na katika maneno haya walikuwa wanakula, kuna ishara iko ndani kidogo, vaa miwani uione ishara yenyewe. Anna man yaakulu taama, kwamba mtu anayekula chakula la budda an yakuna fi hajatin ila ikhrajihi, mtu anayekula analazimika alichokula akitoe, au sio? We unaona hata hii nyumba ya ibada tumewekewa sehemu ya kutoa vile tulivyokula. Wapi kule? Chooni, sio? Anahitajia ila ikhrajihi. Wa man yakun hadha haluhu, na mtu anayekwenda msalani, fakaifa yubadu, vipi aabudiwe? Ye mwenyewe likimbilua tumbo msalani, alafu watu waoneshe unyenyekevu na twaa kwa hapana. Au kaifa yutawahamu annahu ilahun, au vipi patuhumiwe kuwa yeye ni Mungu? Anasema Mwenyezi Mungu, undhur, wewe mwanadarsa, angalia kwa makini haya, yazingatie kwa makini haya, yafahamu kwa makini haya. Kaifa nubayinu lahumul ayati, vipi hawa Wakristo tunavyowabainishia na kuwawekea wazi aya zetu. Thumma ndhur, alafu angalia kwa mara ya pili, anna yufakun, bado wangali na msimamo ule ule, Yesu mwana wa Mungu. Anna yufakun, dalili zote hizi, lakini bado kwa jina la Baba na la Mwana na la Mjukue. Mnayapata wapi haya? Anna yufakun. Ndio imekuja katika surati Maryam kule, anasema fakhtalafa al-ahzabu, baada ya kuondoka Isa makundi ya manaswara yakaja kutofautiana min bainihim, kati yao wengine wanasema Isa kafa, wengine Isa karufaishwa, wengine Isa alikufa siku tatu, wengine Isa mwana wa Mungu, wengine Isa ndio Mungu mwenyewe. Fakhtalafa al-ahzabu, makundi yakaja kukhitalifiana min bainihim. Fawailun, Mungu anasema adhabu kali, moto wa Jahannam, lilladhina kafaru, kwa wale watakaokwenda kinyume na haya yaliyoelezwa hapa.
Wale watakayokwenda kinyume na haya na yale yaliyoelezwa katika surati Maryam na yale yaliyoelezwa katika suratu Ali Imran kuhusu Isa alayhi salam, Allah anasema ole wao, lilladhina kafaru min mashhadi yaumin adhim, katika yale yatakayoshuhudiwa katika siku nzito kabisa, siku ya Kiyama, itashuhudiwa adhabu ya wale waliosema Isa ni mtoto wa Mungu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Qul tuko thumma ndhur anna yufakun eh? Qul, sema Muhammad, sema ataabuduna min duni llahi, bado mpaka uwazi huu nyinyi manaswara bado munaabudu asiyekuwa Allah. Waulize baada ya hoja hizi, baada ya ukweli huu, baada ya maneno haya ya haki, ataabuduna min duni llahi, bado mnaendelea kuabudu asiyekuwa Allah. Ma munaviabudu vitu ambavyo kwamba la yamliku lakum dharra, havina uwezo wa kuwaletea madhara. Hata ukiamua usiviabudu, ukiamua kuliabudu jimiembe, jimbuyu, jijiwe, jimlima, sanamu lako lilochonga haliwezi kukuletea manfaa kwa sababu unaliabudia, wala ukiamua kuacha kuliabudu haliwezi kukuletea madhara. Sawa? Mwenye uwezo wa kunufaisha na kudhuru ni mmoja tu peke yake, Allahu ahadun. Ataabuduna min duni llahi ma la yamliku lakum dharra wala nafa, ay atuwajihuna ibadakum, mnazielekeza ibada zenu ila man la yaqdiru lakum ala naf'i wadhurri, kwa mtu ambaye au kwa kitu ambacho hakina uwezo wa kuwanufaisha na kuwadhuru. Wallahu, na Mwenyezi Mungu subhana, au ili hali Mwenyezi Mungu huwa samiu, ukipeleka maombi yako anakusikia. Alalim, hata hukumwambia nna shida fulani, yeye anajua mja wangu ana shida fulani, anakuletea ile unalolihitajia. Huyu hamumwabudu huyu, mnakwenda kuabudu visivyo na manfaa. Allah as-Samiu, sifa yake hiyo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha daani, niko karibu sana. Mungu anatufahamu shida zetu, anazijua, ndiyo aliyetuumba. La msingi sisi kusimama kutekeleza toa zake, shida zetu Mungu atazitatua yeye. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqi, Mungu anasema kama munaona waya mgumu, hali imekuwa ngumu, isifike mahala mkaua watoto wenu kwa kuogopea njaa. Kwa nini? Nahnu narzuquhum, suala la riziki zao liko katika dhamana yetu. Wa iyyakum, na nyinyi wenyewe pia riziki zenu ziko katika mamlaka yetu. Haya maneno anasema Allah subhana. Hebu turudi tusimame katika msimamo huo, tutamuona Mwenyezi Mungu anavyotushughulikia na kutuhudumia. Tutapunguza utegemezi wa kwenda kuomba katika mataifa makubwa, baadaye yanatuwekea mambo mazito ambayo sisi hatujayazoea, lakini wanatuwekea kwa sababu sisi tumekuwa ombaomba. Na mtu ukiwa ombaomba utanyanyaswa na yule unayekwenda kumuombaomba. Tumefahamiana eh? Tayib. Qul, sema ya ahla alkitabi, enyi Mayahudi, Enyi manaswara, la taghalu fi dinikum ghaira alhaqi, musichomekee, musifanye hululi katika dini yenu, mukawaaminisha watu yasiyokuwa ya kweli, yasiyokuwa ya haki, mukawafanya watu kama waamini vile. Mpaka leo hata Waislamu duniani kama kwamba wametuaminisha vile wasiokuwa Waislamu. Tukisema tunasema wanasema nini? Jumuiya ya maridhiano baina ya dini zote. Umeielewa hiyo? Jumuiya ya maridhiano baina ya dini zote. Wewe ukizaa mwanao akalisikia neno hilo, anajua dini ziko moja au ziko nyingi? Waddu lau tudihinu fayudihinun. Makafiri wanataka wapate chansi tu, wao wanaitumia hiyo nafasi, na wakikuoneni nyie mabumbumbu, wanaweza wakakwambia wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa hii kamati, eh? Muislamu tena, umefahamu eh? Wanakupachikiza wewe kwanza ili upate kuzoea na kuwawekea ile taratibu ziwe laini. Baadaye wakija wakakamata, hampanusi tena. Umefahamu? Kwani unafikiri hizo nafasi nyingine Waislamu wanazipata si kwa kadari ya Mungu tu, lakini kwa mkakati walionao makafiri? Wewe ulitarajia nafasi hizo Muislamu awepo? Si basi ushaelewa? Tayib, ya ahla alkitabi, enyi Mayahudi, la taghalu, musifanye ghulul. Ghululi ni kutia mambo yasiyokuwepo, kuwaaminisha watu mambo yasiyokuwa ya haki. Fi dinikum, katika dini yenu, ghaira alhaqi, musiatie yale yaliyokuwa sio ya kweli. Aya maashara alyahudi wannaswara, la tatajawazu lhadda, musipindukie mipaka ya sheria. Fi dinikum watufritu, mukachupa mipaka. Kama afrata aslafuhum, kama walipopita walivyochupa mipaka wale waliotangulia kabla yenu. Fatakulu an Isa, na nyinyi kizazi mkawa mnasema kuhusu Isa, innahu ilahun au ibnu ilahin. Musifanye hivyo. Wala tattabi'u ahawaa qaumin, nyie kizazi cha sasa cha Bani Israila, musije mukafuata matamanio ya watu, kad dhallu min qablu, ambao walipotea. Hawa walioamini kuwa Isa ni mtoto wa Mungu wamepotea. Hawa walioamini kuwa Isa ni nafsi moja katika nafsi tatu zinazotengeneza uungu wamepotea. Haya yalitokana na matashi yao. Kwa hivyo nyinyi msifuate matamanio ya watu. Umefahamu? Na hii dunia tunapotea sana kwa kufata matamanio ya wengine. Kuna watu wana matamanio yao, tena matamanio yao yanaweza yakawa ya maasi, lakini wakawalazimisha wengine wafanye kazi kwa ajili ya kufanikisha yale matamanio yao. Hilo ndiyo linalotupeleka katika hilaki. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kizazi kilichopo katika zama za Nabii Muhammad, wala tattabi'u, musifuate ahawaa, matamanio qaumi, ya watu, kad dhallu, ambao walipotea, min qablu, hao musiwafate, badilikeni. Tumefahamiana? Na mambo mengine hayasemeki. Hata hii dunia hii kuna mambo tumerithi katika Uislamu hayakubaliki kuyasema. Ziko sehemu zetu za shughuli shughuli fulani, alafu husema mmoja kati yetu anasema kwamba tumekaa hapa Mungu kwa kutaka kwako tutengeneze sheria kama unavyotaka wewe. Haya maneno batili kiuislamu, haya hayatakiwi.
Kwa sababu Mungu hajawatuma watu popote duniani kutengeneza sheria, kwa sababu sheria zimeshakamilika. Sikasema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Hakuna sheria hata moja iliyobaki haikukamilika. Sheria ya mwizi inajulikana, mzinifu inajulikana, nani mbakaji inajulikana, jambazi inajulikana. Umefahamu? Mpaka sheria ya kuingia chooni haikuachwa. Wewe unakuja kutengeneza ipi alokutuma Mungu? Ma farratna fil kitabi min shay. Kwa hivyo tukija katika Uislamu, haya maneno haya tunayoyarithi sie kama Waislamu, tutafute neno jengine, wasitukufurishe makafiri. Tunaweza tukafanya mambo yetu hayo, lakini tukatumia neno jengine, isiwe kama ulivyotaka wewe Mungu au kama ulivyoagiza wewe Mungu, si sahihi. Tunafahamiana? Jamani, tuko kwa Mungu kwanza, eh? Tukitoka pale kila mtu na lake. Wala tattabi'u, musifuate tu ahawaa alqaumin, matamanio na mapenzi ya watu. Qad dhallu, kuna watu huko wamepotea. Nyie musifuate wanavyotamani wao. Na Mtume Muhammad kaletewa aya nzima, anaambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, mambo yote tumekufanya Muhammad uishi nayo na sheria. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, katika mambo yote kabisa ufate sheria aliyoiteremsha Allah. Wala tattabi'i ahawaa, usifuate yale mapenzi ya watu. Alladhina, watu ambao kwamba la yaalamuna, hawajui kitu katika upande wa sheria za Mungu, alafu wanakupachikieni mambo nyie mnayakumbatia. Usifuate hayo. Sawa. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kama utafata matamanio yao siku ya Kiyama hawakuokoi hao, hawawezi kukunusuru hao. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib, tunamalizia aya yetu kwa leo. Qad dhallu, hao walioanzisha itikadi hiyo wamepotea. Min qablu wa adhallu kathira, na wameshawapoteza wengi katika itikadi hiyo. Wa adhallu kathira, na wamewapoteza wengi. Ay adhallu kathiran min alkhalqi biighwaihim lahum, kwa kuwapoteza. Wadhallu, na wakapotea wao wenyewe. An sawai sabil, wamepotea wakawa nje ya njia ya sawasawa, wakawa nje ya dini ya sawasawa. Kwa sababu mtu akifata matamanio yake lazima ataacha miongozo ya Mola wake. Ndio maana Mungu akatutaka tusifuate matamanio, tusiongozwe na matamanio. Kwa kulitia uzito hilo la kufuata matamanio, Mungu akafika mahala akasema, araaita, ebu nipe habari, au unamuona manittakhadha ilahahu hawahu, mtu ambaye matamanio yake ya nafsi ndiyo amemfanya Mungu wa kumtii. Nafsi yake ikimwambia yule mke wa jirani yako, angalia mzigo aliobeba, unajua wewe pale kama hujapata wala hujastarehe hapa duniani. Kwa hivyo mshahara mzima unamwahidi mke wa jirani yako, nikipokea mara hii nakupa wewe etieni ukatoe. Umefahamu eh? Maana unayatii matamanio yako, lazima yule umpate. Kumbe ukenda nyumba zenyewe kama zile za Michenzani tu, mjengo mmoja. Umefahamu eh? Ushatoa pesa zako zote za mshahara, watoto huku ushawambia hali mwezi huu ngumu, lakini nyumba uliohamia kwa kuwa umetoka block namba 6 umekwenda namba 8, jijina tu, lakini mjengo ule ule alioacha mzee Karume, Mungu amrehemu.
Uongo bwana? Au mijengo ile pale imetofautiana ile? Hakuna jengo lenye lifti pale, uongo. Lazima utumie kifua tu, eh? Basi usidanganywe ukapata dhambi za bure bwana we. Mjengo ni ule ule wa Michenzani. Basi wewe mwenyewe mjengo wako ulioko nyumbani, kama utautunza, utauhudumia, utauwekea mataizi, utaupamba, basi nyumba yako ile itakuwa ya kisasa, tena mjengo mpya kuliko hata ile pale. Kwa hivyo usidanganywe bwana, ukenda ukaungua moto wa bure kwa kutafuta labda nikapange bloku namba 9, ukadhani lile liloelekea huku Madema lile jipya jipya alolimalizia mtoto wa mtu, eh? Ukadhani jipya, ndiyo jipya kwa ujenzi tu, lakini mjengo ule ule. Sasa mjengo huu uje ukakodi huku nyumba shilingi 200,000 kwa mwezi, ile iloelekea kule Bwawani mwezi shilingi 50,000. Haya, tabu gani hiyo? Mimi nadhani mmenifahamu, eh? Hayo ni maneno ya hikma, mimi ninaamini utakuwa umeyafahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Tunamuomba tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunamuomba tukiwa tumefunga, tunamuomba hali ya kuwa tumekaa itikafu, tunamuomba tukiwa katika msikiti, tunamuomba tukiwa na Qur'ani yake. Kupitia vyote hivi ya Rabbi, sie tunakuomba ridhaka wal janna.